Amepata kocha mpya baada ya kuondokewa na Fadlu Davids. Unamzungumziaje kocha wa sasa huyu ambaye tayari amekwisha wasili siku chache zilizopita jijini Dar es Salaam?
Sasa sijajua mimi nimwite kocha ni kusupport ndugu mwandishi wa habari kwamba ni kocha mpya au nikanushe niseme sio kocha, tumempata meneja mpya. Maana msemaji wetu Ahmed Ali amesema ni sio kocha, yule ni meneja. Sasa ukiniambia kocha kidogo unanipa mashaka.
Kwa hiyo tumuiteje sasa?
Ni meneja.
Meneja.
Yule ni meneja.
Ehe.
Bado hatujampata kocha.
Kocha mjampata bado.
Ila kocha aliopo sasa hivi ni Selemani Matola. Yeye ndiyo anapaswa au ndiyo mwenye CV ya kuitwa kocha. Ila Patel, kocha matatu wenyewe wanamuita, au meneja matatu, meneja wa shisha kiuhalisia, sijui niseme nini, lakini Simba tumefanya usajili wa kumchukua kocha huyo, kocha meneja, maana ana vyeo viwili, ana kocha meneja. Kocha yule tumemwona kwenye mechi mbili tu kiukweli, yani mechi mbili tu ambayo yeye ndio tumemuona uwezo wake, na ndani ya hizo mechi mbili tayari wametuonyesha kwamba viongozi wa Simba kwamba yeye anapaswa kuwa kocha meneja wa klabu ya Simba, na tumemchukua sasa hivi kwa Msimbazi. Lakini malaika wa Simba, niseme tu kweli, mimi sio muumini sana wa kukubali kubali mambo mengi. Mimi nipo kwa ajili ya kujenga, nipo kwa ajili ya kuijenga klabu yangu ya Simba, sipo kwa ajili ya kuwafagilia au kuisema Simba inafanya vizuri hata ikifanya vibaya. Kwenye huu usajili mimi naupinga.
Usajili wa kocha huyu.
Usajili wa kocha mimi naupinga.
Kwa nini?
Kwa nini naupinga? Siupingi, msinukuu vibaya. Siupingi eti kwa sababu kocha mbaya, hapana. Ninapinga kocha ana CV ya kuwa kocha mkuu kwenye klabu ya Simba ambaye ni klabu bora barani Afrika ya 5. Kwa hiyo tunakubali vipi kumchukua kocha ambaye hana CV? Ikiwa CAF wenyewe walimzuia wakasema huyu hapaswi kuwa kocha mkuu, ila Simba tunamlazimisha awe kocha mkuu. Hili ni tatizo. Yule kocha kaja hapa yuko na kocha yake msaidizi, lakini ukistaajabia Musa utaona kwenye klabu ya Simba kocha atakayesimama kwa kocha mkuu ni yule yule ambaye tulikuwa kwamba tunasema tusiomtaka kaja, tusiomtaka ndiye ataendelea kusimama.
Una maana gani bwana Malaika usiyemtaja kaja? Usiyemtaka nyie amekuja.
Si Selemani Matola. Selemani Matola tunasema kwamba tupishe kwenye klabu ya Simba, lakini kumbe mwisho wa siku, kadri ya siku tunaposema tupishe, na ndipo tunazidi kuongeza aendelee kubaki. Wameenda kumsajili kocha ambaye aitwe meneja. Maana nini nafikiri kile? Hao viongozi wa Simba. Maana yao kwamba Selemani Matola asiondoke.
Nyie mtaka aondoke.
Ni serious. Mimi ni wa kwanza malaika wa Simba, lakini sio mimi peke yangu. Asilimia zaidi ya 75 watu wa Simba wanataka Selemani Matola hatafute klabu ya kwenda kuifundisha.
Sasa si ndio yuko Simba hapo anaifundisha Simba?
Ni kweli, ni kweli tumesema kwamba Matola ni mwamba, lakini huo ndio mpango wa viongozi, na hawa viongozi ndio sisi ambao wanatupa mashaka na wasiwasi. Inakuwaje wanaenda kumsajili kocha ambaye bado CV zake hazijakamilika? Yaani Simba bado tupo katika ulimwengu wa kuokota okota. Yaani usajili tuliofanya kana kwamba sisi Simba, klabu ya Simba hatuna pesa. Naomba tajiri Mo ili swala lizingatie sana. Palikuwa na kocha yule Jose ambaye tuliamini Jose ndiye atakuwa mbadala wa Fadlu. Na katika nyepesi nyepesi na pia walimgusia yule Jose, miongoni mwa kocha bora sana barani Afrika, yule Mhispania. Lakini cha ajabu yule Jose hajachukuliwa. Wameenda kumchukua kocha matatu, kocha Mashisha. Ina maana sasa hivi sasa kwenye klabu ya Simba tutakuwa tuko busy. Sawa. Kila tukienda nani kwenye mazoezi tuchukue shisha pembeni, tuwe tunapuliza, sio mashabiki na sio viongozi.
Niseme ukweli, wenye kunisema mtanisema, ila mimi nitasimama katika ukweli. Mimi ni mtu wa ukweli na uwazi. Viongozi wa Simba bado amtendei haki juu ya usajili wa kocha huyo anaitwa kocha Su David Sunani. Sio kocha yule, ni bado ni kama ni miongoni tu, yani kumchukua yule kocha, wallahi wa billahi ni bora mara kumi basi tungemkabidhi mkoba rasmi awe kocha mkuu karibu ya Simba ni Selemani Matola. Pamoja na yeye na pia ni miongoni mwa wakomatwa ovyo. Lakini leo tumeluka mavi, tumekanyaga mkojo. Tumemkimbiza Fadlu, tumemuingiza Pateni.
Haika, huyu kocha shida yake nini kwani?
Sina mashaka kwenye mbinu. Sina mashaka kwenye mifumo. Ndani ya mechi mbili ambazo tumecheza naye, tumeona kwamba alituwini katika mbinu na mifumo yake yote.
Mashaka yako yako wapi?
Simba mechi mbili tumecheza, tumefuzu kwa msaada wa Mungu pamoja na wazee kwa ajili ya dua zao. Lakini yule kocha uwezo wake sio kufundisha klabu ya Simba. Yaani shida ni hivyo. Yaani yule kocha ni sawa tuna kocha la Yanga Afrika ambao tayari shamtimua. Yule kocha kununa yule. Kijana mdogo kazi yake kila muda amenuna, anajinunisha, kumbe hana uwezo wa kufundisha. Sasa hivi yuko South Africa, akirudi hapa ni mbwa. Ndio sana Simba sasa. Tunaenda kumchukua kocha wa majaribio. Kwa nini kila siku sifa majaribio Simba? Kwa nini? Yaani kwa nini viongozi wa Simba tusiende, yaani kwamba tusifunguke? Kama hatuna pesa watuambie. Jamani, klabu ya Simba tumeyumba kiuchumi. Ili mradi mashabiki waweke mkeka, tuchange. Tumlete kocha ambaye atakuwa kocha makocha, kocha professional. Wakati mwanzo wanasema wanamtamani kocha Jose, wanamtamani yule kocha wa Madagascar. Nikasema ni marhaba. Ni miongoni mwa safari Simba wamekaa na kuwaza na kuona majuto makubwa kwa ile au makocha. Nikaa nasubiria kwa hamu kweli kweli, yani kati ya Jose na kocha wa Madagascar, nani anaingia katika klabu ya Simba? Hey. Tunakuja kuambia eti kocha Mashisha, kocha Matatu ndio kocha Simba. Tuombe dua, tuombe miungu huyu kocha ambaye tunamuita meneja. Msemaji wangu Ahmed Ali namkubali sana, ni miongoni